This is BMTV online channel.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi. Kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuweza kufika katika siku hii ya leo tukiwa katika hali ya uzima na afya zetu zikiwa zinaendelea kuwa nzuri. Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nikupongeze wewe mwenyewe kwa usimamizi mzuri mwanana katika kuliongoza bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi Muislamu, kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, kiongozi ni mtu ambaye anayeonyesha njia, ndio kiongozi. Na sifa bora za kiongozi miongoni mwao, ili uwe kiongozi bora, basi confidence. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wewe unaliongoza vyema bunge lako hili tukufu. Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza hivyo hivyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, kiongozi anaonyesha njia. Tuko katika kipindi kigumu sana, na kiongozi bora unamjua pale ambapo mnapopata tatizo. Leo hii kuna mtu anasema watu wasiingie bungeni. Mheshimiwa Spika, maana yake huyo si kiongozi bora na hafai hata kuchaguliwa kipindi kinachofuata. Mheshimiwa Spika, leo tunazungumzia Wizara ya Ulinzi. Jeshi, sheria zao, askari akikimbia vita wanampiga nini? Risasi. Maana yake huyu hafai. Leo hii Mheshimiwa Spika, tuko katika vita, vita hivi vya Corona. At the same time wananchi wanalilia, wanataka maji, wanataka afya. Hizo bajeti hizo tutazipitishaje kama tuseme tuondoke hapa bungeni? Kwa Mheshimiwa Spika, sikupongezi kwa unafiki, ninakupongeza kutoka ndani ya nafsi yangu. Na kama wana CCM na wananchi wako wangekuwa wananielewa mimi, ningewaombea wakuache tuna hapa hapa bungeni hapa uspika ujao uachwe bila kupingwa. Mheshimiwa Spika, wewe ni kiongozi mzuri sana. Lakini pili, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Nimesema kiongozi mzuri unamjua wakati pale ambapo mnapopata matatizo. Dunia leo ukimwangalia rais wa Ufaransa analia hadharani kabisa. Leo Trump alivyo na vile alivyo, Trump mwenyewe amefikia stage analia Trump mwenyewe. Leo hii Mheshimiwa Magufuli, ndio maana anasema ili uwe kiongozi bora, miongoni mwa sifa hizo ni confidence, uwezo wa kutoa maamuzi. Mheshimiwa Rais ameliongoza vyema taifa letu, ametoa mwanga, ameonyesha njia, ameonyesha mwelekeo. Tunaendelea kumwombea. Na mimi Mheshimiwa Spika, niliwahi kusema hata pale Arusha, ili mimi nikukubali uwe kiongozi katika nchi hii, confidence hii ni muhimu sana. Sio kila kiongozi ana uwezo, ana confidence ya kuweza kutoa maamuzi kama haya. Kwa hiyo niseme nampongeza sana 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 Dr. Shein, Balozi Seif Ali Iddi, kwa pamoja kwa namna ambavyo wanavyoliongoza taifa letu, kwa namna ambavyo wote kwa pamoja Dr. Shein, Mheshimiwa Magufuli na Balozi Seif na Mheshimiwa Waziri Mkuu, namna ambavyo wanavyoliongoza taifa, lakini pia namna wanavyotekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, leo hii anayetoka nje kuja Tanzania akifika Ubungo anapotea. Leo hii Mimi nilishia kupotea pale kwangu Mbezi pale. Nilitoka tu bungeni hapa miezi miwili nilikuwa sijaenda, nikapotea. Baada ya kushuka pale Mbezi pale kwa Msuguri nikaenda mbele zaidi. Mabadiliko yaliyokuwepo ndani ya Tanzania, maendeleo yaliyokuwepo ndani ya Tanzania. Ukienda Zanzibar halikadhalika ndio hivyo hivyo. Sema sasa Zanzibar na huku bara kuna tofautiana kidogo. Huku Mheshimiwa Rais uzuri wake hasa anayeharibu anamtumbua. Zanzibar hili wenzangu halifanyiki sana. Nampongeza sana Dr. Shein kwa kutumbua hata yule waziri wa fedha ambaye aliharibu pale. Kwa hiyo rais ajaye wa Zanzibar kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aweze kufanya hili. Wizi Zanzibar wapo, mafisadi wapo na tunawafahamu. Kwa hiyo nimetoa sifa hizo, lakini weakness, maana sisi ni binadamu, kila mmoja ana mapungufu. Kwa hiyo hili rais ajaye aweze kulirekebisha. Mheshimiwa Spika, nije katika Wizara ya Ulinzi. Ninampongeza sana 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 Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Hussein Mwinyi. Mheshimiwa Spika, kwa kweli ukimwangalia Dr. Hussein ni mtu ambaye ana vision, ana mission, ni mtu ambaye unajua Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, ukiangalia Wizara ya Ulinzi uendeshaji wake unahitaji mtu wa namna gani? Kwa nature ya wizara yenyewe inahitaji mtu mtulivu, mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara. Vinginevyo wizara ile mkuu wa majeshi wengepigana ngumi na waziri wa ulinzi. Ninawaambia ukweli. Kwa hiyo Dr. Hussein ameiongoza vyema, ametulia, na kwa ukweli jeshi wanafanya kazi vizuri sana. Hongereni sana sana sana. Maana mimi kama ingekuwa kuna uwezo wa kusema kwamba wapewe vyeo jeshi, basi ningesema wapewe vyote wote. Wanafanya kazi nzuri sana. Hongereni sana mkuu wa majeshi wa ulinzi wa wananchi wa Tanzania, ukifuatiwa na makamanda wako. Realist wanasema, wataalamu hao, nchi yoyote ile kitu muhimu ni power. Power. Bila ya power huwezi kufanya chochote. Bila ya kuwa na power huwezi hata kuprotect hizo interest of the state. Maana interest of the state ni peace and security. Sasa niwaombe Wizara ya Fedha tuwape fedha kwa wakati na za kutosha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mkifanya hivyo, na mnafanya, lakini mkifanya hivyo basi ile power ninayozungumza itaimarika zaidi. Mheshimiwa Spika, nchi yetu leo ina amani, mipaka yetu iko salama. Niwaombe wenzangu wa Wizara ya Fedha, kama nilivyowaambia, hakikisheni fedha zinakwenda kwa wakati ili wapate kununua vifaa vya kutosha. Kwa mfano rada. Mheshimiwa Spika, ukienda hapa kikosi cha rada hiki hapa, nazungumza kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea jeshini. Kikosi cha rada hiki hapa wana upungufu wa vifaa. Kwa hiyo nimeona niseme, sitazungumza sana, lakini ninajua in and out ndani ya jeshi kwa sababu familia yangu yote imo ndani ya jeshi. Kwa hiyo niwaombe wenzangu sana tufanye hivyo. Mheshimiwa Spika, nawapongeza JKT, wanafanya kazi vizuri. Sasa niwaombe JKT wawasaidie JKU waimarishe uchumi wa Zanzibar. Wataimarishaje? Isiwe kama vile wanavyokwenda Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakishirikiana JKT na JKU, hata kuwapatia mashamba huku vifaa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itafute, watalima, wataimarisha uchumi na kufikia stage ya hata askari wao kuwalipa wao wenyewe.
Mheshimiwa Sadifa, malizia sasa.
Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Spika, katika kipindi changu cha miaka 10 nimejifunza mengi ndani ya bunge hili.
Ninakushukuru sana kwa busara zako, kwa kunilea mpaka hapa nilipofikia. Tutaonana inshallah miaka mingine. Kwa wale wataokuja Zanzibar, inawezekana tukakutana Zanzibar, maana sisi wengine hatutagombea tena. Inawezekana tusigombee tena kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hayo machache, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
This is BMTV online channel.